Sinaongea na mtu, sinaongea na mtu. Jifunze kurudisha utukufu wa Mungu. Jifunze, jifunze kurudisha utukufu wa Mungu. Unaporudisha utukufu wa Mungu, ndipo Mungu anazidi kukutumia na kukutumia na kukutumia na kukutumia na kukutumia. Watu wanaweza kukuambia bwana, yaani umeimba vizuri. Watu wanaweza kukuambia umecheza vizuri. Watu wanaweza kukuambia umefanya vizuri, lakini wewe rudisha utukufu kwa Bwana. Siongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi watu tumebarikiwa na huduma yako, tumebarikiwa na utumishi wako, tumebarikiwa, tutakusifia, tutakupongeza. Hizo ni baraka. Hata Daudi walimpongeza, wakasema Sauli ameua maelfu, lakini huyu mtoto ameua makumi elfu. Daudi akawasikiliza, akaenda kwenye magoti, akasema Bwana, utukufu ni wako. Kama nimeua maelfu, makumi elfu, lakini sijaua mimi, umeua wewe Bwana, umeua wewe Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anarudisha utukufu kwa Bwana. Unaweza ukafanya huduma, mtu akafunguliwa, mtu akapona, mtu akawa mzima. Cha kwanza kabisa, watu wanasema tumemwona Bwana kupitia wewe, hakika maombi yako yana nguvu. Watakaposema maombi yako yana nguvu, wewe nenda mbele za Bwana, mrudishie utukufu wake, mwambie Bwana, heshima zote na sifa zote nilizozipata kwa watu hawa ni za kwako. Sinaongea na mtu na mtu hajanielewa. Haleluya. Kama wamekusifia watu 10, kusanya. Wakikusifia watu 30, kusanya. Ukishakusanya, ondoka, nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, umenisifia watu 30, lakini mimi siwezi kubeba hizi heshima kwa sababu sijafanya chochote, ila wewe pokea zote za watu 30. Na ukimwambia Bwana pokea, Bwana anafurahishwa, anakutumia na kesho. Naongea na mtu hapa, kama tuko pamoja, tupunga mkono. Halo? Halo? Mungu anawaambia hivi, anawaambia sasa, hivyo ndio watu wako nimeona wameharibika. Amen. Nimeona tayari wameshaharibika. Wasiguse silaha yoyo. Naongea na Mungu. Wasiguse silaha yoyo, kwa sababu ndani yao hawanipi mimi nini utukufu. Wao wafanye kazi ya kuimba mapambio. Na ndio maana nilikwambia siku ile kwamba mapambio na yenyewe ni silaha. Mapambio na yenyewe ni nini? Unasema mchungaji ni silaha vipi? Kasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 19. Biblia inasema katika usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Bwana. Usiku wa manane wakichoka kuimba, kuomba, walikuwa wanaimba mapambio kwa nguvu. Ghafla wakiwa wanaendelea kupiga makofi na kuimba, na wakasikia milango tetemeko linapiga, tetemeko linapiga. Oh, nyimbo ni silaha. Tunapoimba tunamwangamiza shetani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo ni silaha. Nyimbo ni, nyimbo ni. Kwa tunapoenda kwenye viwanja vya mkutano pale tunasifu, ujue kwamba tunatumia silaha zetu. Naongea na Mungu. Tunapoimba kwa nguvu, tunapoimba toa sauti kwa nguvu, sema unaweza, unaweza. Utakiwa nukaba, utakiwa na jinamizi. Unaweza. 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 Si naongea na mtu. Hivi hebu chukulia kwa mfano, naomba tuimbe hiyo sauti hapo kanisa letu tuimbe hivi. Unajua kuna watu wana tabia kutegea watu. Naomba hiyo sauti niliyoimba tuimbe wote hivi hapo angalie. Kwamba nini kinachotokea? Unaweza wewe tu. Unaweza. Sio, unanielewa? Mungu anapewa utukufu hapa. Naomba ujue kwamba ni namna gani ulivyo mharibifu. Turudie kuimba hiyo sauti unayoimbaga wewe. Haleluya. Haleluya. Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia hata sauti yangu hata ikiwa kubwa, lakini Mungu anaangalia moyo. Kwanza moyo wangu umenyooka, mimi sijatenda dhambi wiki nzima. Haleluya. Haleluya. Amen. Hebu tuseme wote. Haleluya. Wewe umeharibu Yesu. Amen. Twende wote ile. Amen. Haleluya. Haleluya.
Na kuuliza Mungu anabeba utukufu kwenye kelele kama hizo? Ushindwe kwa jina la Yesu na tuondolee utukufu. Ushindwe kwa jina la Yesu na ondoa utukufu mahali hapa. Ushindwe kwa jina la Yesu na ondoa utukufu mahali hapa. Haleluya! Ni kweli unatusapoti, lakini unatusapoti kimoyomoyo. Wanasema, unasema na moyo unasema kwanza hawajui tu. Yaani na wasapoti kweli hapa kimoyomoyo. Na nakwambia unakuja kusapoti kimoyomoyo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tikisa mwanao mwambie hujaenda kusapoti kimoyomoyo. Umekuja kumpa Bwana utukufu hapa. Wangapi wako tayari kumpa Bwana utukufu? Haleluya! Haleluya! Namuona kiongozi wa ibada anahangaika. Jamani, tupige makofi kwa Yesu. Unapiga watu kakundi fulani kako katikati. Mungu awabariki. Simfahamu mtu anayesupport hapa. Lakini wengine wako busy. Kiongozi wa ibada anahangaika. Kwa nini? Kwa sababu hatuna watu ambao wanaweza kumpa Mungu utukufu. Wamebeba mambo yao. Kinyume cha kusema jamani tumpe Bwana makofi, alafu watu hawezi kupiga makofi, hawezi kupiga vigelegele, maana upo ndani ya ibada lakini umebeba mambo yako. Sinaongea na Mungu. Biblia inasema walikuwa wanakusanyika lakini walikuwa wamebeba woga. Walikuwa wanakusanyika lakini wamebeba mambo yao. Umebeba mambo gani kweli za Bwana? Hebu naomba ukiingia hapa beba Bwana. Bwana anasema mzigo wake ni mwepesi, nira yake ni laini. Beba Bwana, beba Bwana. Hata kama mambo ni magumu, beba Bwana. Ni kweli jana, lakini beba Bwana. Haleluya. Sikiliza nikwambie, kuna watu ambao wapo ndani ya ibada wanasababisha kabisa Bwana akitaka kuja anaahirisha. Sinaongea na Bwana akitaka kuja anaahirisha kabisa, unaona kabisa. Yaani hawako tayari kushikamana naye. Hawako tayari kuimba, hawako tayari kusifu, hawako tayari na nini? Ni kama pana mashindano ya askari polisi wanaoshindana kununa. Sinaongea na Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema nataka utubebe wiki hii kwa jina la Yesu. Wewe utubebe, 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 utubebe kwenye sifa, utubebe kwenye viwanja bila. Amina, wangapi wako tayari kutubeba? Wangapi wako tayari kulibeba kanisa? Wangapi wako tayari kutubeba? Kafanye jambo ambalo hujawahi kulifanya kwa jina la Yesu. Kafanye kitu ambacho hujawahi kukifanya. Kafanye, kafanye mwanangu. Amina. Mpaka dunia iseme, hey, huyu na yeye akili azima. Sinaongea na Mungu. Dunia ikikucheki. Kwenye hekima ya dunia yetu, sasa tuna wenye hekima ya dunia hata ndani ya kanisa. Kanisa la kwanza unajua, nilikuwa najaribu kulifuatilia jana, lilikuwa halijali. Halo? Yaani wakati wa kuingia kwenye maombi halijali. Sijui ni sifa halijali. Yaani ilikuwa ni kanisa ambalo halijali. Ni kanisa ambalo lilikuwa halijipendi sana. Yaani wanatoka kweli wamevaa suti, lakini wakiingia kwenye suti wako tayari kugaragara chini na suti zao. Wewe kitu gani kinakutenga na upendo wa Mungu? Naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nini kinakutenga na upendo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisichafuke, nisichafuke, nisivuje jasho. Mimi mwenzangu navuja jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, sisi ni mavumbi haya. Amina. Haya mavumbi. Hii suti unaiweza ukaiweka hivi. Amina. Mbele za Bwana unaiweka namna hii. Suti si kitu. Mavazi si kitu. Bwana peke yake ndiye wa kupewa utukufu, ndiye wa kuinuliwa, ndiye wa kutukuzwa. Haleluya. Kuna watu hapa hujawahi hata kuwa balozi. Naongea na wewe na Mungu. Sio kwamba nakutukana. Shetani amekubana. Kuna watu hapa wanaweza siwe sana. Wanaweza siwe sana. Hujawahi kuajiri watu. Sinaongea na Mungu. Kuna watu hapa hujawahi kuwa mfalme. Hujawahi kuwa na heshima yoyote. Lakini ukija mbele za Bwana unakuwa mheshimiwa kuliko Mungu. Lakini wako wapi kina Daudi wa leo?
Ambao wanatoka Ikulu, wanaacha Ikulu. Sinaongea na mtu hapa. Wanatoka Ikulu, wanaisahau Ikulu, wanamkumbuka Bwana aliyewaweka Ikulu. Sinaongea na mtu. Sinaongea na mtu. Wanatoka Ikulu, nyumba ya kwanza inaitwa White House, nyumba ya kwanza katika nchi, nyumba ya kwanza yenye heshima katika nchi, nyumba inayolindwa kuliko zote katika nchi. Lakini Daudi anatoka pale, anaingia kwenye ibada, anakuta watu wako kwenye sifa, wako kwenye uwepo wa Bwana, anaisahau Ikulu, anamkumbuka Bwana, anaanza kumsifu Bwana. Wakati wastaarabu wengine wamekaa pembeni, wanamtazama Daudi, baadaye wanasema, Daudi na wewe punguza kidogo. Daudi anasema, aliyeniweka kwenye kiti ni mkubwa kuliko mimi, hata kama ningetawala dunia, lakini siwezi nikamfikia huyu Bwana, huyu Mungu sitamfikia kamwe. Naongea mtu anasema hata kama ningetawala dunia, lakini siwezi nikamfikia Mungu. Kwa hiyo ibada ni ibada, niacheni msifu Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasemaje? Inasema yule mwanamke ambaye alimwandama Daudi akawa hakuzaa tena toka hapo. Kuna watu wanakukejeli kwa sababu ya Bwana, wanajifungia maisha yao. Tunaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unapokuwa unamtumikia Mungu wanakuona ufai. Lakini nikwambie mwana wa Mungu, wanajifungia nini? Wanajifungia nini? Maisha yao wanajifungia wao wenyewe. Sinaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nasema kwa habari ya watu wa pili, mtu ambaye unaweza ukakejeli jambo lolote la Bwana. Mtu anaimba, mtu anahubiri, mtu anatoa, mtu anafanya nini, ukaona kama anaharibu, unajifungia maisha. Kuna watu ambao wanainua mpaka na maneno, wanaenda kuweka na kikao kabisa. Umemwona fulani? Yaani nakwambia ndo anajivuna katika sauti ambako Mungu amempa, wewe anajivuna wewe. Na katika sauti anajivuna kweli. Yaani upo kujinyonga mwenyewe na kitanzi chako. Ogopa sana kusema kitu ambacho Mungu mwenyewe amempa zawadi mtu. Sijui naongea na mtu. Kuna kitu ambacho Mungu amekupa wewe zawadi. Watu wanapokiandama wanajifungia maisha yako. Nasema kwa jina la Yesu, kuna mtu anapita kwenye vita hapa. Kila anayekupitisha kwenye vita afungiwe.